Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online, mtangazaji wako siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera leo ni Mr. G, ila usikose kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata vitu vyetu kwa haraka. Na siku ya leo nipo Kansas City, Missouri, na nimekutana na brother hapa, tutambulisha mwenyewe na ataweza kutuambia na tutaweza kupiga naye mastori mengi sana kwa siku ya leo. Vipi brother?
Ya shwari, kwema kabisa.
Kwema? Kwa wale ambao sio kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ya mi naitwa Juma, Juma Justi kwa jina langu ambao najulikana zaidi sana ni Makezare.
Majina mengi sana. Vipi kwa wale ambao yani jina lako ambalo ulipewa na wazazi ni ipi zaidi?
Ya Justin.
Justin ya Juma sijui nani ilitokana na nini?
Ya Juma nilipofika hapa alafu nilibadili dini na nikapewa jina la Juma.
Ulibadili dini, uliingia kiasi, ulikuwa Mkristo ukakuwa Muislamu ama?
Ya
Kwa nini ulichagua kuwa Muislamu?
Ni dini ambayo nilikuwa nikiipenda sana, yaani toka niko utotoni nilikuwa nikipenda hiyo dini sana.
Na kwa nini sasa kule Afrika ukuanza kuanza na nani na Uislamu mpaka uje ufanyie huku Marekani?
Kambini nilikuwa nipo na unyamwezi sana, yani si unajua tena unyamwezi nini, sa masuala ya kanisa nini nilikuwa sina nayo sana kiivo. Kwao kufika hapa ikabidi ni change lifestyle,
Yeah. Yaani uliona kuingia kwenye Uislamu ndo ukaona yani ndo umebadilisha style.
ya nimebadili.
Okay, vizuri sana. Hapa USA unajishughulisha na kitu gani na unafanya vitu gani? Vijana nyinyi si mnajua tena.
Mimi sio nikaficha kazi ambayo naifanya, so nilikuwa natumika company, sasa hivi natumia nani kazi ya uendeshaji wa truck.
Yeah.
Yeah.
Vipi wewe mwenyewe unajishughulisha na kitu gani ambacho wewe mwenyewe umejiajiri wewe kama kijana?
Bado sijaona kitu ambayo nimejadili.
Hakuna.
Yeah.
Kwa nini?
Oh, bado nawaza kufanya kitu lakini bado sijakifanya.
Kama kwenye mawazo yako hivi unaweza ukajiajiri na kitu gani?
Oh, sijajua kivo. Yani, lazima nikae chini nifikirie, kwa sababu sio kwamba naendaenda kimchezo mchezo. Unajua vitu vingine vinahitaji support.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, swali langu ni kwamba hivi kabla hujafikisha miaka 18, miaka 30, ndoto yako hasa ni ipi kabla hujafikisha miaka 30?
Ndoto yangu kubwa zaidi sana ni kuwa na familia nzuri ambayo ina furaha tu basi.
Yeah. Vipi hujajipelekesha sana kwa kuwa na familia kwa sasa hivi?
Bado unajua unapoenda kuanzisha mambo ya familia unatakiwa ujipange, yaani unajua vitu vingine vinahitajika support kubwa.
Support kubwa kama kiaje? Wewe mwenyewe kabla kwanza hujajisupport unabidi usapotiwe ama
Sio kusapotia, unajua kujipanga kihivyo. Unajua maisha sio unaenda tu, unatakiwa ujipange. Vitu vingine vinahitajika akili nyingi sana kihivo. So
kama kuingia kwenye ndoa inabidi uwe na akili nyingi sana.
ya natakiwa niwe na akili nyingi.
Sasa wale ambao wanaoingia kwenye ndoa na yani wanakuwa hawana akili au wanakuwa hawajafikiria mambo mengi sana au vipi?
Ya wanakuwa kuna ambao wanakuwa wameshafikiria na kuna wengine wanakuwa hawajafikiria. Ndio maana unaona ndoa nyingi wanaachana kwa sababu wanashindwa kufikiri. Mtu unaendaenda tu no. Ndio maana hata ukicheki kambini unakuta watu wanaoa wawili watatu no, shindwa kuwaza, hawajui mbeleni kuna nini.
Kwa hii ninasema ni hapa USA lakini. Yeah.
Ya kwa hapa Marekani hata kambini.
Lakini wewe ungekuwepo kambini kule ungekuwa umesha hata wawili watatu nini. Na unyamwezi ambao ulikuwa nao.
Kambini au Nyamwezi na kweli nilikuwa nimeshaoa, lakini kufuatana na mazingira, yani kwa nimeshukuru Mungu kwa kufika hapa, kwa sababu kwa ile hali ya kambini, afu ningezidi kuoa ingenirudisha nyuma kihivo.
Ni hatari sana. Ulikuwa na support kubwa sana kwa USA.
Support nilikuwa nayo, lakini ilikuwa inayumba yumba kihivo. Unajua siku ambayo mambo yamekaa vizuri na kuna siku mambo yanabuma kihivo.
Okay, vipi wale ambao walikuwa na kusupport kipindi upo kambini, kwa sasa hivi una lipi la kuambia? Kwa sababu walikuwa na yumba yumba, walikuwa wanafanya hivyo, wanayumbisha sana. Vipi? Unaweza ile kuyumba yumba kwao kwa sasa hivi ikoje?
Kwa mimi nashukuru sana kwa wao kunisupport kipindi niko kambini. Unajua kwa hapa Marekani pesa hazionekani kihivo, yaani sio kwamba gisi tulivyokuwa kambini tukawa tunafikiri kwamba huko kuna pesa, huko hakuna, hakuna pesa kweli.
Yeah. Hakuna pesa kiaje sasa.
Oh, maisha ya huko anasema kila mtu anakula sana urefu wa kamba yake. Kwa mtu anakula sana nguvu yake jinsi ilivyo. Unaona kama tukiangalia mfano kwa vijana ambao wa kambini jinsi wanavyoishi yale maisha ya kupiga piga simu no.
Yeah.
No, sio vizuri.
Waanze wapunguze kupiga simu ama?
Ya wapunguze kupiga simu na waache kwa
Mbona wewe kipindi ambacho ulikuwa Afrika ulikuwa unapiga simu sana USA? Ulikuwa unajua kama sema huku kutakuwa hivi? Kwa sababu umefika huko ndo umekuja jua au?
ya nimekuja kujionea. Unajua tukiwa kambini sio siku zote tunakuwa tunaahidi watu kwamba mimi nikifika itakuwa ni noma, tunashindwa kujua mbele kuna nini, ila fika ujionee. Ndio leo nimefika, lakini nimejionea.
La, ni hatari sana. Okay, mimi najua wewe ndo manager yake ya msanii gani yule ambaye anafanya kazi kambini?
Ya na ni Malvo Boy.
Yeah, Malvo Yedede.
Yede.
Jamaa naona kazi zake ni nzuri sana. Yeah, so hivi kwa sasa hivi mna project gani ambayo mnaipangilia kwa sasa hivi?
Oh, tuna nyimbo nyingi sana tunataka tuachie, lakini kuna nyimbo ambayo ya project ambayo ameifanya na Follow ya ndo ambayo tunataka tuiachie hapo soon next week.
Yeah. Mtaiachia lini?
Next week katika siku ya 5 itakuwa juu.
Ni kazi kubwa ama imeshatoka audio?
Ya ni kazi kubwa sana. No, audio bado haijatoka, ndo tunaangalia tutoe audio ama vipi.
Okay. Sasa mimi huwaga nafuatilia sana account ya Malvo Yedede. Naona kuna ngoma ambayo ilifanya Bishike kama kabla ya Bishike kulikuwa ngoma gani? Kabla Bishike hajapostiwa kulikuwa nyingine ngoma pale, ilikuwa ngoma gani?
Ilikuwa ile ya Mwele Achi, ile ya ambayo anaimbia kuhusu Mwele kazi nini.
Yeah, sasa kabla ya ile Mwele Ati naona kulipita miezi 4 pale kabla haijapostiwa ile Bishike. Unafikiria ile ilikuwa kufuatana na nini ama ilikuja kufuatana na nini ile? Miezi 4 ndo mnatia ngoma inakuwa kufuatana na nini? Uchumi wako ni mdogo ama vipi?
Sio uchumi wangu ni mdogo, no. Uchumi niko nao, lakini unajua process zinakuwa ziko nyingi kama jinsi nilivyosema kwamba mimi naendesha truck. Sasa sometime ubusy sana wa kazi nashindwa kufocus na mambo mengine. Kwa hiyo na tena tulikuwa na project nyingi, ana kazi nyingi ya P-boy na Diki.
Yeah.
Yaani hizo kazi tunatakiwa tuzitoe kwa sasa hivi, alafu zinachukua mkwanja mwingi sana. Kwa hiyo kazi ni nyingi ambazo tulikuwa nazo, ndio maana tumechukua muda wote huu kuandaa hizo kazi. Yeah.
Da, ni hatari ko unajiona uko sawa kiuchumi kila kitu sieti.
Ya, niko sawa kiuchumi kiivo. Unajua uchumi sio nikasema niko sawa sana kwa sababu sijui mwenzangu naye yukoje, kwa sababu
Nani Malvo? Nani?
mwenzangu yani naweza nikasema kwamba naweza nikajidai mimi hapa kwamba mimi uchumi niko sawa, lakini kuna wengine wanasema hauna kitu, hawezi ukanishinda wao maishani, hatuwezi tukaishi kwa kushindana, no.
Yani yeah.
Kila mtu hapa Marekani ana mambo yake na kila mtu ana kipato chake, kwa hiyo iko hivyo.
Da, inakuwa ni noma sana. Sasa dogo tangu aanze kazi za muziki hivi ana miezi mingapi kwenye kazi yake?
Ana kama miaka 3 hivi yuko kwenye kazi ambayo nilianza kumsapoti, kwa sababu nilianza kumsapoti kuna hali fulani, kuna mazingira fulani, kipato ilikuwa ni ngumu sana kukipata hapo Marekani. Unajua kazi leo hauna, kesho kutwa nini. Kwa hiyo tulikuwa tunajichanga changa, alafu kwenye nikuja kupata hizi kazi ambazo zinanisolve nini, kwa hiyo kipato kikao kinaingia zaidi, ikabidi niwekeze.
Yeah.
Kwa hiyo pale mimi nimewekeza.
Pale kwa Malvo. Na vipi kazi mdogo wetu Malvo Dede anafanya kazi vizuri vyema vipi, anawakilisha kila kitu vizuri kama jinsi unavyotaka wewe bosi?
Ya, anafanya kazi vizuri sana, ni watu ambao wanajituma sana, kwa sababu yule dogo ni mtu ambaye anajua sana kitu, anajua vitu vingi sana ya kuhusu muziki.
Anajua muziki? Kwa dogo anafanya vyema sana.
Ya, anafanya vyema.
Hongera sana kwa kupata msanii ambaye anajituma zaidi. Vipi, kuna wale mabosi ambao wanachokana sana na madogo wa kule kambini ama wasanii wetu wa kambini kwa sasa hivi hawapatikani kwenye yani tuseme kwenye mfumo huu wa music kuimba nini, unakuta wanakatishwa ghafla na mabosi ambao walioko huku USA au mabosi ambao walioko huku USA. Unahisi ni nini ambacho kinakuwa natumisha sana mpaka wanakatishwa sana na majamaa ambao wako huku USA?
Ya, unajua kambini kama kisi niliwaambia, nilikuwa na unyamwezi mwingi sijui ni nani. Kwa hiyo vijana wa kambini wana hali ile ya kudhulumu mtu, kuangalia kwamba huyu mtu yuko mbali naye, Kwa wanaweza wakamdhulumu kwa yani wakitaka tu. Kwa kile kitu unaweza ukajitolea kwa kumsupport mtu, alafu mwisho wa siku akakuzungusha, endapo pale tu account ikifikia kwenye malipo unaanza kupata hela nini. Kwa hapo msanii anaanza kuleta masuala ya tofauti, anaanza kuletea mambo mengi. Unakuta ulikuwa unashuti kwa milioni 1, lakini anaingia milioni 3, milioni 4, milioni 5, ili mradi tu naye wewe unapiga hela. Unashindwa kuelewa kipindi yeye alikuwa anaanza, alikuwa na jina, wewe umemtafutia hilo jina mpaka afike hapo, alafu sasa anaanza kukupiga viswali vingi, unaona?
Kwa hiyo ndio inapelekea sana wasanii wetu wa kambini wanakosa management kutoka huku USA au.
Ya, unakuta mtu ameshajitolea sana. Kama kwenye upande wangu mimi, hata kama nimeshatoa milioni 20, milioni 50 kwako wewe, si kwamba unaniletea masiala na kupiga chini.
Kwa hivyo Malvo na Gisa alivyoanza kupambania akaunti yake kuanzia mwanzo, akileta manyanga mnaachana naye.
Ah, no. Sasa nikaachana yule dogo. Ya, yule dogo ni mdogo wangu sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye kambini, alafu nilikuwa na maisha yangu ya chini, alafu ni mtu ambaye alikuwa anakuja kwangu nini, anambia brother, yani ni mtu ambaye tulikuwa tukibadilisha maana namuelewa sana kushinda jinsi anavyojielewa yeye. Kwa hiyo so nikampiga chini, hata kama akileta masiala, nitamwambia dogo, chukua kila kitu chako ili ujipambanie. Unajua mabosi wako wengi, ila mimi nitakusupport kwa kile kitu ambao ukikosa. Kwa mfano hali ikiwa ni ngumu ya nyimbo nini na kutoa moja mbili tatu.
Okay, hivi video yako ipi ya bei ya gharama sana ambayo ilikufanya wewe ukafilisika na ukaja ukaingiza kipato? Ni video gani ambayo ilikufanya yani ufilisike na ukaja ingiza kipato kwenye ile video kwa Malvo?
Malvo zilikuwa video mbili, atuseme tatu, kwa sababu
Yeah, yeah. Kubwa sasa, useme ile kubwa ile ambayo ilikuingizia, yani ilikupotezea sana gharama, ilikufanya uwe mtu mwenye gharama kubwa, alafu tena mwisho wa siku tena ukaja ingiza kile kipato ambacho ulipoteza.
tuseme kuna video kubwa ambayo ilikuwa ile ya yeye na Apollo.
Yeah.
Ile ilitumia gharama nyingi sana.
Kama ngapi?
So ile ilichukua kama ilikuwa ni milioni 3,500,000, alafu kipindi hicho nilikuwa bado nimetoka toka.
Video gani hiyo ambayo iligharimu laki milioni 3,500,000
Ya, ni video ambayo kwanza mimi nilianza kutuma pesa alafu zikaenda, yani nimetuma pesa kwa mfano sasa hivi, alafu dogo midai ndo amekuja kuibiwa, kwa akamchukulia kila kitu, kwa ile pesa ikaenda kwenye ile nani kwenye simu hiyo, ikabidi tena nitume pesa nyingine.
kwenye simu?
Nilivyotuma hiyo pesa nyingine ndo ikaenda kufanya gharama, alafu kuja kuangalia swala la promotion nini ya.
Yeah.
So video ambayo ilikulaga ile ilikuwa video ya Yena Agoboy.
Yeah.
Ah, video
Ile ambayo walifanya yeye Agoboy pamoja na Dan Brown
ya ile video ilisumbuaga sana.
kiaje sasa brother?
Yani studio watu walikuwa ni wasumbufu, umeelewana?
Studio ama
Tulielewana vizuri sana kabisa, yani vizuri tulielewana. Wakaenda wakafanya audio, alafu si unajua ile mtu akishafanya audio alafu unaanza kuleta masiala, sijui mimi kufanya video hela nyingine sijui nini, kwa sababu unajua bila video ile kitu haiendi, unaona. Kwa hapo nilitumia, yani nilitumia pesa nyingi mpaka kukamilisha zile video.
kama shingapi hivi ambayo iligharamika hapo?
Oh, ilichukua kama milioni 5 hivi.
Da. Kumbe tajiri hana baya.
No, unajua sometimes ukitaka kutoa kitu unatakiwa utoe kwa sababu hujui mbele yako ni nini. Naweza nikafanya ile video afu ikaja kuimprove
Kwa hiyo ile ngoma kwa sasa hivi ina kei ngapi?
Na kama 5K.
5K?
Yeah.
Mbona kama ndogo hivi kwa promotion ambayo uliyoifanya, alafu tena views zinakuwa ni ndogo sana. Unafikiria ni nini?
Unajua, yeah.
Promotion yako ilikuwa ndogo ama?
Promotion yangu ilikuwa ni kubwa. So unajua kila kitu kwenye nyimbo zinabahatisha. Yaani kwa mfano nikisema nyimbo ya ile ya Benemboka, ile ilibahatishiwa, sio kwamba iliandaliwa ni hit, no.
Yeah.
Ni bahati kwao, amebahatisha ile ngoma imeenda sana. Ukiangalia hata nani nyimbo za gospel, sio kwamba mtu anaandaa kitu asema hii hapa lazima itakuwa ni hit, no, hapana. Ile ni bahati kwamba ndio imebahatisha kwao, nimeandaa kitu kile, lakini Mwenyezi Mungu amesema bado haujapata. Yeah. Kwa na nachunga tu niandae kitu kingine. Kuna siku Mungu atasema kwa hii hapa itakuwa ni hiti. Na nyimbo nyingi sana ambazo nimeandaa na P-Boy na Bwana Folo, nimeongea na Bwana
Tena na follow tena kwa mara nyingine.
ya nimefanya na Folo kwa sababu najua nguvu ya Folo ni kubwa.
Yeah.
Nimefanya kazi na Diki ko pia nao ni kubwa sana. Kwa nasubiri tu Mungu atanichagulia hii hapa ndio itakuwa ni hiti yako, kwa sababu hakuna kila msanii ambaye anasema hii hapa itakuwa ni hiti. Ingekwamba hii hapa ingekuwa ni hiti, na maana zile zote ambao wanakuwa na post sasa ingekuwaje?
Yeah.
Kwa na mimi bahati yangu ya hiti itakuwa ko ipo hivyo.
Oh, vizuri sana. Tusielekee sana kwenye mziki wako ama tusije tukajua vingi sana kuhusiana, sijui unaingiza ngapi, sijui hivi na hivi kwenye mziki huu ambao unawekeza kwa Malvo. So hivi unahisi kwa nini vijana wengi sana wanapenda kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi? Unafikiria ni baridi ama vipi? Tudokeze kwanza kidogo, maana wewe ni kijana.
Ah, no, unajua vijana wengi wa sasa hivi wameshaanza kuona kwamba wakishaoa, yani mtu akioa kuna ukubwa fulani anauvaa. No, sisi tuliwahi kuwa kambini,
Yeah.
lakini ukubwa hatukupataga, so ujiulize ni nini? Ko siku zote yani unapoamua kuoa unatakiwa ujipange, lazima uwaze hii kitu ambayo unaenda kuianzisha ni kitu gani, haujui kama inapunguza nani focus ya mwanaume kivyo. Sa unatakiwa ujipange kabla ya kuoa.
Okay, hivi kwenye kuoa kijana kama kijana anatakiwa aoe ameshakuwa na umri wa miaka mingapi?
Kuoa kama kuoa sasa hivi haina na kipindi. Kuoa ni ukijisikia tu na haina na time kwamba mimi nikifikia hapa, lakini unatakiwa ujipange kwanza. Unajua kuoa ni akili, sio kukurupuka tu kama unavyoona ukiangalia kambini gisi utaangalia katoto kadogo tu, niko na wawili,
Kunapitikana ndoa za ajabu kule kambini.
niko na wawili, mara niko na watatu. No, wewe unajua da, yaani mimi sometimes naangalia nasema da, nyinyi mngekuja hapa Marekani mngesema hata hivyo. Unasikia?
Kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa kwa sasa hivi, unafikiria kuwa wanajipanga au ndo vile wangali ikalia ujana ujana ujana?
Ya, kuna ambao wanajipanga na kuna wengine bado maisha bado ni matamu. Kwa hiyo
Maisha matamu kiaje?
ya, unajua ukiwa kwenye ndoa maisha hayako matamu. Yaani kuna uchungu.
Na ndio maana wewe hupendi kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi ama?
Ya, unajua
Wewe ni si umesikia? Utamu gani sasa?
unajua sometimes sio tukiwa vijana unasema mimi nikioa itakuwa ni kila day. Ya, kila day, lakini hiyo kila day na uchungu wake.
Yeah.
Sawa kila day, lakini hizo bili zinakusubiri.
Hapa hapa USA.
Hapa Marekani bili zinakusubiri ese. Alafu mambo mengi sana unatakiwa uende wewe mwanaume. Sasa inakuwaje? Sasa ni bora nikae zangu single hivi kama vipi?
Mpaka mwaka gani?
Bado unajua single, naweza nikasema kwamba mimi nitakaa zangu single, lakini nikapata nikazunguka tu kuona hapo. Baadaye nikatusua. Unajua nikikutana ambaye amenishika moyoni sasa nika naambia ya sijapata.
Kwa hiyo bado hujampata. Kwa hiyo uko single hapo kwenye mahusiano kwa sasa hivi.
Ya, mimi niko single, unajua sipo kwenye mahusiano, niko single single kweli.
Kwa nini haupendi kuwa kwenye mahusiano?
Kwa sababu gani? Kwanza kazi ambayo naifanya ni kazi ambayo naifanya yani kwa kila siku na inahitajika akili nyingi sana niwekeze kwenye kazi hiyo, kwa sababu
Kwa hiyo hauwezi ukawekeza akili imoja kwa mwanamke ingine kwenye kazi yako ama?
wanawake wanapana stress nikiwa barabarani kaja nikapitua vitu huko.
Stress, wanawake wanapata stress kiaje sasa? Haujapendwa au?
Kupendwa napendwa sana ja.
Yeah.
Mimi ndo wa kwanza kupendwa, lakini
USA nzima.
sio unajua kuna namba zingine hapo. Yeah. Kuna namba kweli zinatongozwa kwenye online, ila sio nikajisifu.
Yeah.
Yeah. Kwa mimi napendwa ni yani nikikutana na mwanamke ambaye ananipenda, ya napendwa, lakini sometimes kuna mwingine ananichukia ataniambia mimi sikupendi kwa hivyo.
Okay, hivi unaweza ukamwoa like nafanya kama vile challenge kwa upande wako. Hivi kati ya mwanamke ambaye ameshazaa na mwanamke ambaye bado hajazaa, alafu yuko ameshazaa yuko nyumbani kwao, sawa, na mwanamke ambaye bado hajazaa ila yupo nyumbani, unaweza ukaoa yupi?
Oh, mimi naweza nikaoa ambaye ameshazaa.
Kwa nini ambaye ameshazaa?
Ya, kwa sababu mwanamke ambaye ameshazaa ni mwanamke ambaye ameshapitia vitu vingi sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaweza kakuendo, kwa sababu unajua mwanamke akishazaa kuna ile namna anasema kwamba sitaki Kuumia tena kuacha nibaki hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa upate mwanamke ambaye anakupenda, mwanamke ambaye anakusikiliza. Sometimes mimi napendaga mwanamke ambaye ananisikia sana.
Kwa hiyo unafikiria kwamba seme mwanamke yule ambaye ameshazaa ndo anaweza kuwa anakusikiliza zaidi kuliko ule ambaye hajazaa?
Da, mwanamke mwenyewe hajazaa na mwanamke ambaye anajua, yani anajiona kwamba mimi muda wote niko na soko tu.
Yeah.
Ya, yani kile kitu yani kinaumiza kichwa sana. Unakuta usimfokee kidogo, nini nini, no. Ah, sawa, sometimes ile kitu inakera.
Yeah.
Ya, ndio maana naona acha nichukue ambaye ameshazaa kwa sababu mwanamke ambaye ameshazaa kwanza kwenye akili ana akili nyingi sana kushinda huyo ambaye hajazaa. Kwa hiyo iko hivyo.
Na inakuwa ni hatari sana. Kwa hicho ndo umeona kwamba simi ni cha lazima kabisa kwa mwanamke ambaye ameshazaa.
Ya, iko hivyo. Sema tu naye kasema kusema mwanamke ambaye shazaa, lakini sometimes Mungu aka
Kwa sababu umeshazaa au? Ya, tudokeze kidogo. Kama umechagua mwanamke ambaye ameshazaa, wewe umeshazaa.
Ah, oh, ya,
Una mtoto mmoja ama watoto wawili?
ya mi na mtoto.
Mmoja.
Ya, mi na mtoto.
Mbona unasema kama vile mtu ambaye uko na mashaka? Tuambie kama umeshazaa ama watoto wangapi?
Ah, mi nishazaa. Ah, mi na watoto wawili, lakini so na ilitokea changamoto ndo iko hivyo. Si unajua tena wanawake ano kambini, si unajua wanawake wa kambini tu ukitoka basi wapo kambini.
Hapa hapa USA au? Kwa hiyo watoto wako wapo kambini. Ah, hongera sana.
Mm. Ya,
Yeah. Poa poa bana kijana, mimi sitakuwa mwongeaji sana. Kama una lolote la kumalizia hapa kwenye Family TV Online, naweza nikapenda umalizie kwa maana sina vingi vya kuzungumzia.
mi cha kusema nashukuru sana kwa kunihoji na napenda sana na watu ambao mnaniangalia muendelee kuniangalia na muendelee kufuatilia TV hii hapa.
Yeah.
Na kingine nataka niwaambie ni watu ambao mnawaoa sana kambini, sio vizuri aisee.
Yeah.
Ninyi mnachukua watatu wanne, mnajua wanne watano, subiri itawatoka mapuani. Ko iko hivyo yeah.
Oho, vizuri sana. Okay, hii hapa ni Family TV Online, mtangazaji wako siku ya leo na Wadunge, nyuma ya kamera iliyoko ni Mr. G. Ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili wa kwanza kupata vitu vyetu.